Yeah, bana nakuaje tena, karibu Stecho TV channel ya kijanja na trend. Hakikisha una subscribe, unagusa alama maandishi mekundu ya subscribe chini ya video hii, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele ambayo itakufanya wewe unakuwa ni wa kwanza, una turn on notification ya nakuletea habari ambazo pengine hujawahi kuzisikia, lakini pia zitakuweza kukupa maujuzi na kujifunza pia kupitia Stecho TV. Lakini hakikisha tu unakuwa karibu na mimi kuhakikisha una subscribe ya na kuepa habari ambayo hujawahi kuisikia ambayo pengine inaweza kukushangaza kabisa, ni kuhusiana na huyu jamaa ambaye alikuwa ni rais wa kwanza Zimbabwe aliyejulikana kwa jina la Banana. Ukitaja nchi ya Zimbabwe ni wengi wanajua kwamba kuwa Robert Mugabe ndiye rais wa kwanza wa nchi hiyo tangu uhuru mpaka sasa, na ndio maana hata alipoondolewa madarakani alipewa heshima ya kuwa baba wa taifa hilo. Lakini ukweli ni kwamba Mugabe hakuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Yeye alichukua nchi kutoka kwa Canaan Banana ambaye ndiye rais wa kwanza wa nchi hiyo baada ya kupata uhuru huo kutoka kwa Mwingereza ambao ilikuwa ni mwaka 1980. Anaitwa Canaan Sodindo Banana aliyezaliwa Machi mwezi wa tatu tarehe 5 1936 huko Matabeleland, Rhodesia ya Kusini, sasa ambayo inajulikana kama Zimbabwe. Kwa mama wa kabila ambaye anajulikana kama Ndebele na baba wa kabila la Mosoto. Canaan alipata fursa ya kusoma kwenye shule za missionary wakati wa ukoloni na kubahatika kuwa mtumishi wa kanisa au dhehebu la Methodisti au ambalo ilijulikana kama Methodist Minister, na baadaye kuwa mwalimu mkuu mwaka 1963 hadi mwaka 1966. Mwaka 1961 aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la makanisa Bulawayo, na nafasi ambayo aliongoza mpaka mwaka 1971, ni nafasi ya miaka 10. Banana aliendelea na kazi za kanisa mpaka pale alipoamua kuwa miongoni mwa watu wanaopinga utawala wa kikoloni nchini Zimbabwe, mpaka akaja kuwa makamu wa rais wa African National Congress na hatimaye kulazimika kukimbia Rhodesia au Zimbabwe na kwenda Japan kabla hajahamia Washington DC nchini Marekani, ambako aliamua kupiga kitabu huko Wesley Theological Seminary. Baada ya kurudi Zimbabwe mwaka 1975 alifungwa jela mpaka 1976. Mwaka huo akaambatana na Robert Mugabe kwenye mkutano wa Geneva, na kisha mwaka 1979 alihudhuria mkutano huko London ambao ulizaa matunda ya kuipatia uhuru nchi ya Zimbabwe na yeye kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Banana aliendelea kuongoza Zimbabwe mpaka mwaka 1987 ambapo aliachia madaraka na Mugabe kuchukua na nchi. Baada ya Mugabe ambaye alikuwa waziri wake mkuu kubadilisha mfumo wa urais wao kutoka ceremonial office na kuwa executive, na pia kushiriki kwa kiasi kikubwa katika Umoja wa Nchi za Afrika, sambamba na kuunganisha vyama vikubwa viwili vilivyopigania uhuru vya ZAPU na ZANU mpaka kuwa chama kimoja cha ZANU PF ambacho mpaka sasa ndio kimeshika dola ya nchi hiyo. Mwaka 1997 Banana alishtakiwa kwa makosa ya ulawiti kufuatia tuhuma zilizotolewa wakati wa kesi ya mauaji iliyokuwa ikimkabili mlinzi wake ambaye alimuua afisa mwenzake ambaye alimtania na kumkebehi kuwa mke wa jinsia moja wa Banana. Kesi iliunganishwa na tuhuma kuwa alitumia madaraka yake vibaya wakati akiwa rais, kuwalazimisha baadhi ya wanaume kukubali kufanya nao ngono, ingawa alikataa, lakini mahakama ilimkuta na hatia ya makosa 7 ya ulawiti, kujaribu kufanya ulawiti na udhalilishaji. Mnamo mwaka 1998 alihukumiwa kwenda jela na kutumikia jela kwa miezi 8 tu. Mwaka 2003 Banana alifariki dunia kwa ugonjwa wa kansa, ambapo rais wa Zimbabwe wakati huo Robert Mugabe ndiye aliyetangaza taarifa za kifo kwamba huyu jamaa Banana aliweza kufariki hicho kwenye chombo cha habari cha taifa. Taarifa zaidi zinasema kuwa kesi ya Banana ilikuwa ni tukio la aibu kwa Robert Mugabe, kwani Ni kwamba ilibainika kuwa wazi alikuwa akijua, lakini hakufanya lolote kuzuia au kukemea kitendo hiko. Ya, hizo ndo habari ambazo ziliweza kutrend kupitia vitabu mengi sana ambayo yaliweza kupita huko nyuma na historia ambazo zipo, pengine labda hujawahi kujifunza katika elimu yako ambayo umeisoma kutoka primary school, labda pengine ufika advance, uko umefika form 5, form 6, ukafika hadi chuo, hujawahi kupata hii habari au hujawahi kusikia kabisa. Hizi ndo habari ambazo ziliweza kutrend kwa miaka hiyo na mpaka sasa zinakuwa ni kama habari ambazo zinaweza kuwa na fundisho fulani, lakini pia unakuwa unaijua nchi yako kwamba iliwahi kuwa na viongozi fulani ambao walikuwa na tabia fulani fulani kama hizo. Ya, hakikisha tu unazidi kupata habari hizi. Matukio mengi pia nitazidi kukuletea. Hakikisha una subscribe, una share mara nyingi sana, unakuwa una support, lakini pia unakuwa una enjoy. Ya, asanteni sana.